Sound of Fizi TV.
Naam, ndugu msikilizaji wa Sound of Fizi TV Online, imefika muda wa kipindi ukipendacho, kipindi ambacho kinaitwa Weekend Show baby. Welcome to my BRK.
Eyo machine kie. Bwana, leo tena tumekutana na mnyama Drama Boy. Boy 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 Drama. Huyu jamani hatari sana. Tupo naye kwenye Sound of Fizi TV. Msanii mkubwa sana hapa kwetu Sud Kivu. Yaani msanii ambaye anajulikana na kila mtu anamjua bila kumtaja mtaja sana. Drama, mambo bomba sana.
Poa mzee, salama? Kwema kwema.
Furaha kweli.
Ya barida.
Kweli kabisa yani.
Ya.
Naona umeshine, upo bomba sana leo.
Ya kama kawaida yangu, si unajua tena Drama Boy padri.
Umewaka kinoma. Au ndo umeandaa kuja kwenye interview kwa uvae hivyo au vipi?
Waga sijiandae kwa sababu hata chini navaa papa.
Au sio?
Ya.
Kwa ni kitu tu private kimetokea tu.
Imetokea brisk.
Umevaa fresh sana vipi? Naona umevaa sheni kubwa sana hapo, ni ya ngapi hiyo bro?
Ya kawaida hii sio kubwa, ni ya kawaida, sheni ndogo sana hii.
Kweli eh?
Ya.
Kama ngapi hivi?
Ya kama 5,000 ya Makongo.
Au sio?
Eh.
Nimeona Rolex kwenye mkono. Drama.
Ah, hii ndo kali hii.
Au sio?
Ah, hii ni kali sana hii.
Original fake hiyo?
Made in China hii.
Made in China.
Original.
Kweli kabisa. Bwana, hivi tuambie ukweli, nisikia funufunu eti oh Drama ametoka, sijui ameingia Dar es Salaam, sijui Kenya, sijui wapi Niger, wapi ndo ulikuwa? Tuambie ukweli wako mwenyewe.
Ya, mimi huwa natoka sana kwa sababu mimi sikai hapa sana, huwa naingia Bujumbura, naingia Dar es Salaam, naingia Goma, Bukavu, wapi sehemu nyingi huwaga nazifika kwa sababu kuna kitu ambacho naandaa kesho, kesho yake kiwe kitu kizuri.
Yeah. Au sio?
Ya.
Kwa unapokuwa unatembea ndo unakuwa unaandaa vitu vyako.
Ya, huwa najiandaa nafanya kitu kizuri ili kesho watu waje wanichukulie barida.
Basi tuambie ukweli, ulikuwa wapi, ukweli wako mwenyewe.
Ya, nilikuwa niko Bujumbura, kuna kazi nilikwenda kufanya Bujumbura, bo nikakutana na ndugu zangu wakina Gold Name, ya, nikakutana na wasanii wengi wa pale Bujumbura, tukafanya kazi. Baada ya kumaliza kazi nikarudia Baraka kwa sababu hapa ndo home.
Au sio?
Ya.
So tutegemee kitu kitoka ni kikali au kawaida? Maana nakujua una kikiwa kitu kikali unaongea ni kikali. Ila kawaida unaongea kweli kawaida. Ni kikali au vipi?
Ya, mimi siwezi nikafanya kitu kidogo, inabidi nifanye kitu kikali kwa sababu nikifanya kikali na mtu mwingine atanikubali. Na sio niende nitembee nitoke Bujumbura, niende Kampala, niende Dar es Salaam, niende nifanye kitu kibovu, hapana. Kama ni kitu kibovu naweza nikakifanyia hapa hapa nyumbani, kiwe kitu cha kawaida. Lakini kama ni kitu kikubwa, mzigo mkubwa, inabidi nitoke niende sehemu ndo nifanye hiyo kazi.
Yeah, Drama, nimependa sana, nimekubali sana mawazo yako.
Yeah. Yeah.
Hivi tuambie, kwa nini ulipendelea kufanya kazi ya muziki? Maana kazi ni nyingi sana.
Ya, mziki kwanza ni kitu ambacho kilitoka moyoni mwangu, na zaidi tena mziki uko kwenye damu yangu.
Kwenye damu.
Ya, na kama mimi nimefikia kuwa mwanasanaa na msanii, ya, nilifikiria sana kabla ya hivyo kwa sababu ni kipaji. Sio eti nimetumwa na mtu fanya hivi, hapana, ni kipaji.
Au sio?
Yaani kiko ndani yangu, ikanibidi mimi nifanye kitu ambacho kile kinanihitaji.
Kizazi sana.
Ya.
Bwana, nimependa sana, nimepata. So nafikiri watu watafurahi sana leo tumekutana na Drama Boy kwenye Sound of Fizi, watapenda sana.
Padre. Ya.
Bwana, hivi kwenye ushakuwa kwenye hatua gani kwenye muziki? Maana unapokuwa unatembea mtu anajua hapa nimetoka kwa kina fulani, hapa nishatembea kidogo. Unavyoona wewe kama wewe kwenye muziki ushakuwa kwenye hatua gani sasa?
Ya, mimi kwa sasa natua kubwa kwa sababu ya tokea nianze mziki wangu niliwahi kukutana na management ya kwanza, tukaachana hivi na ingine management. Ya, kwa sasa tuna studio na miliki lebo ya Sound of Fizi. Ya, video zangu sizifanyia hapa, nazifanyia nje ya hapa.
Au sio?
Ya, kuna ma TV, tuna kila kitu, tuna jengo nzima kabisa Sound of Fizi.
Yeah.
Ya, kuna hatua kubwa kwa sababu unachokifanya kinaonekana na kinaeleweka, kwa sababu soon hapa niliachaga nyimbo TikTok.
Au sio?
Imefanya vizuri hadi kwa sasa tujaona video ambayo imepinza ile.
Hamna kabisa.
Na soon soon hapa tena mtakuja kusikia ingine kali zaidi ya ile.
Kweli.
Ya, ndio maana nakwambia mafanikio yapo yanaonekana kwa sababu nafanya kitu kizuri.
Okay, turudi nyuma kidogo. Uliniambia kuwa wewe ufanyaji kazi zako hapa, unafanya kazi nje ya nchi. Kwa nini upendi sana kufanya kazi nyumbani?
Ya, hapa nyumbani nafanyaga kwa sababu hapa nyumbani huwaga nafanyia audio. Sasa ma producer video hapa sijawahi kukubali producer hata mmoja.
Au
Japokuwa wapo lakini hawajielewi. Ndio kwa maana huwaga navuka boda naenda sehemu nafanya video zangu narudia nyumbani.
Au sio?
Ya.
Okay, tegemea kitu gani ambacho utatulea nacho, utatujia nacho yani?
Ya, kitu ni kikali, kitu ni kikali na kitakuwa ni kitu kizuri, lakini sijakuwa kukiongea kwa sababu Waswahili walisemaga hivi, hawezi ukapanda mbolea, hawezi ukalima na bado hujakuwa na mbolea.
Au sio?
Ya, ndo ina maana nyinyi mkae tu upande wa kula, subirieni, kuna kitu kikali kinakuja kutoka kwa Le Padre Drama Boy.
Au sio?
Ya.
Le Padre, leo nakupa tunzo. Leo nakupa tunzo mimi kama mimi. Bwana Le Padre, tunzo hii hapa. Angalia msanii ambaye unamuona hapa Sud Kivu nzima. Tusiongee Kongo, tuongee Sud Kivu. Unaweza kumpa nani tunzo hiyo?
Ya. Ndajipa mimi mwenyewe kwa sababu mimi ndo naona ninavyofanya vizuri.
Au sio?
Yeah, siwezi nikajinyima.
Umefanya poa sana. Mbona tukiangalia Uvira kuna wasanii, Bukavu kuna wasanii.
Yeah.
Why unasema wewe tu kama wewe?
Mimi nimejiona kwamba mimi ndo msanii ambaye nafanya vizuri kwa sababu japokuwa wako Bukavu, wako Uvira, wako wapi, ya kwangu si kitu kwa sababu tukikutana stage na kanyaga.
Au sio?
Yeah.
Hivi Drama Boy, tuambie wimbo wako kufanya wa kwanza kufanya ulikuwa wimbo gani?
Wimbo wangu wa kwanza kufanya ulikuwa unaitwa Sucheze My Baby.
Sucheze My Baby.
Yeah.
Kwa nini uliutunga huo wimbo? Maana naona kama vile title kama vile ulimdisi mtu hivi.
Yeah, nilikuwa namwimbia my baby, yaani namwimbia demu, namwambia sucheze basi. Unapokuwa na mimi cheza, changamka, enjoy, fanya jinsi unavyojisikia.
Au sio?
Sio unakutana na handsome boy kama Drama Boy, wewe unakakaa kimya, mnyonge nini.
Yeah, Drama Boy.
Yeah.
Ndio maana mimi nakubali sana. Hiyo idea ili uunde huo wimbo, ulipata wapi hiyo idea?
Yeah, nimekaa chini tu nikafikiria, ikanijia kichwani, nikaandika, baadaye nikaingia studio, ilikuwa ni Fizz Empire. Yeah, nikafanya na Pro Chidi.
Pro Chidi.
Yeah.
Huo wimbo wa kuunda uliandika, ulifanya dakika ngapi unaandika wimbo?
Sikugawa sana, lakini nilifikiria sana na mingine nilienda jazia studio.
Au sio?
Yeah, kwa sababu si unajua mziki wa kuandika nyumbani unaweza kaandika hata pepa hata 200, lakini ukifika studio kunakuwa zingine idea tofauti na zile za nyumbani.
Mzuka unapanda ukisikia beat.
Unakuwa una change hivyo.
Au sio?
Yeah.
Hivi wimbo wa mwisho kufanya ni wimbo gani ndio ambao umeenda kutoa au kuna wengine ambao bado ndo ulifanya wa mwisho ndo ukaamua kwanza ufanye kwanza ule?
Nyimbo ninazo nyingi sana. Siwezi nikahesabu hata nyimbo kwa sababu sina nyimbo ya mwisho, aiza ya kwanza ndio naweza nikajua, lakini mwisho sijui. Kwa sababu nyimbo ziko nyingi, tena kwenye studio nyimbo zingine zinajaa.
Haujui.
Sasa kwa kusema eti hii ndo ya mwisho, aiza hii ndo ingine, wapi, nyimbo ziko tu. Nimeenda fanya, kesho tena ndarudi tena nafanya, kesho yake nyingine, kesho yake nyingine, mpaka watu waje wariziki.
Bwana Drama Bwana mimi nimekubali sana. Ila kuna kaswali kamoja hivi nitakuuliza, ni ka kawaida sana.
Yeah. Yeah.
Uniambie hivi kati ya wewe Drama, ulisema wewe ndio unaweza kujipa tunzo, umefanya kazi kubwa sana.
Yeah. Ndio.
Basi kati ya wewe na wale wasanii ambao wanafanya kule Tanzania, tukiongea Tanzania tunaongea kwanza tuchukue wa Kempo.
Kempo kambini.
Yeah.
Yeah.
Unajiwekaje na wao?
Ya kwanza pale kambini umeshasema kambini.
Yeah. Kambini ndio.
Umezungumzia kambini. Mimi wale ni Wakongomani ambao wanaishi kambini.
Ndio.
Mimi ni Mkongomani ambaye naishi wapi?
Ndio. Kongo kwenyewe.
Kongo kwenyewe. Sasa hakuna cha kulinganisha kwanza kwa sababu mimi ndo baba.
Au sio?
Mimi ndo baba. Wao wananiangalia mimi, wananitizama mimi. Siku gani ndarudi kwetu? Na wakisema kwetu wanaona Drama Boy nyumbani.
Au sio?
Yeah.
Bwana nimependa sana, unafurahisha sana.
Yeah.
Bwana, kuna kaswali kamoja nataka nikuulize kingine kama mwisho.
Ndio.
Aka ni kidogo tucheze naye.
Yeah.
Tucheze naye. Bwana, nipe tofauti kati ya niambie kati nyumba na ndege nani anapaa?
Nyumba na ndege nani anapaa?
Yeah.
Ndege ndio waga anapaa.
Ndege ndo anapaa.
Yeah.
Nyumba inabaki tu.
Nyumba inabaki tu.
Au sio?
Kwa sababu ndege akijenga nyumba, ile nyumba anaiwekea, anazaa, baadaye watoto wanafanya nini? Wanaenda, ile chiche inabaki sehemu, ndio nyumba ile.
Au sio? Drama, mimi bila shaka nafikiri umechemka.
Yeah.
Maana niliwahi kufuatilia mambo akaniambia kati ya ndege na nyumba kitu ambacho kinapaa, kitu ambacho kinapaa ni ndege, ila mtu ambaye yani kitu ambacho kina yani nyumba ndo anapaa, ndege inapaa.
Ni nyumba.
Nyumba anapaa zake, zile paa za nyumba, ila ndege anapaa, ndege inapaa.
Kwa Kiswahili hapo, lakini ndege ndio waga anapaa. Umeniuliza kwa kupaa.
Ndege inapaa, ila nyumba anapaa.
Hapo sasa kwa Kiswahili ndio umeelewa tofauti, lakini mimi nimekwambia inapaa.
Au sio? Au sio? Okay.
Yeah.
Tukutane tena siku nyingine kwenye Sound of Fizi. Tumeshukuru sana kwa ujio wako, maana ujio wako naona ulikuwa mkubwa sana, ulikuja na staff kubwa sana, kina Machine Kiki na kina Fire, unaona? Watu ni wengi sana, kina PJ, kina nani wamejaa wote. Bwana tuwasalimia sana, karibu tena kwenye Sound of Fizi, tunawakaribisha. Na kwako wewe mtangazaji ambao unasikiliza, kwako wewe mwangalizaji ambao unasikiliza Sound of Fizi, karibu tena kusikiliza kipindi chetu. Asante. Kwenye kamera nipo na Bwana Razi, kwenye mic tupo na OC. Asante sana.
Yeah.